mmoja akaamua kununua tiketi hapa Stereo sokoni tu, Benjamin Mkapa inajaa Stereo peke yake, bila watu kutoka Magomeni, kutoka Chanika, wala kutoka Mbezi, wala kutoka Mbagala. Tuwahitaji watu wa Stereo peke yake, wakiamua wanaujaza uwanja Benjamin Mkapa. Na siku hiyo ya tarehe 23 tunatakiwa kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi Simba Sports tumechagua kubaki Benjamin Mkapa. Nadhani wote nyie ni mashahidi namna gani watu wanaugwaya uwanja Benjamin Mkapa, namna gani watu wanauogopa uwanja Benjamin Mkapa, namna gani watu wameushindwa uwanja Benjamin Mkapa, namna gani watu hawauwezi Benjamin Mkapa, namna gani watu wanapwaya Benjamin Mkapa. Lakini sisi tumesema piga ua, tunabaki Benjamin Mkapa. Na jeuri ya sisi kubaki Benjamin Mkapa, uwanja mkubwa, jeuri hii tunaipata kutoka kwenu ninyi mashabiki wa Simba. Tuna imani na tunaamini tukiwaita mnakuja 60,000, na ndiyo maana tukasema sisi hatuendi kwenye kiwanja cha watu 12,000, tunabaki hapa hapa Benjamin Mkapa kwenye kiwanja cha watu 60,000, kwa sababu watu hao 60,000 Simba Sports Club tunao na tunawahitaji tarehe 23. Benjamin Mkapa sio ya kila mtu. Benjamin Mkapa sio ya kila timu ya Tanzania. Benjamin Mkapa ni uwanja wa Simba Sports Club, na ndiyo maana hatuhami, na ndiyo maana tunasema ya kwamba tarehe 23 mechi yetu ni Benjamin Mkapa. Kama uwanja wa Benjamin Mkapa hauna shida yoyote, sisi hatuwezi kwenda kucheza uwanja wowote ule zaidi ya Benjamin Mkapa, na tunabaki hapo kwa sababu ya wingi wa mashabiki tuliokuwa nao. Sababu pekee itakayotuhamisha Benjamin Mkapa ni uwanja ule ufungwe na serikali, lakini kama uwanja uko wazi, sisi tunatakiwa kubaki Benjamin Mkapa kama ambavyo tunabaki Benjamin Mkapa tarehe 23, na tunabaki Benjamin Mkapa kwa sababu yenu ninyi mashabiki. Tunaamini mpo wengi na wote mnastahili kuja Benjamin Mkapa, na ndiyo maana tumechagua na ndiyo maana tumebaki Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ni chumba cha baba halali mtoto, ndio maana watoto wote wamekwenda Zanzibar, baba amebaki chumbani kwake. Sisi kipaumbele chetu, na hiki kila mtu atambue, sisi kipaumbele chetu hasa kwenye michuano ya kimataifa ni kucheza Benjamin Mkapa. Sehemu nyingine yoyote tukienda kucheza, hasa michuano ya kimataifa, tunakwenda kishingo upande, lakini sisi kipaumbele chetu namba moja ni Benjamin Mkapa. Kama Benjamin Mkapa haina changamoto yoyote, sisi tunatakiwa kucheza Benjamin Mkapa, sababu sisi ni timu kubwa, timu yenye hadhi kubwa, timu ya viwango vya juu, timu yenye mashabiki wengi, timu ya watu wa kujidai. Tunatakiwa tukajidai Benjamin Mkapa. Ndugu zanguni wana Simba, bila shaka mengi nimezungumza kuelekea katika mchezo huu, na maandalizi rasmi sasa yanaanza hii leo. Niwakaribishe wale wote ambao wanahitaji kushiriki nasi katika hamasa. Tutakuwa na usafiri wa kutosha, tutazunguka wote kwa pamoja katika maeneo yote ambayo tumeyataja, na kila mmoja atastarehe kweli kweli katika hamasa zetu. Nisahau kitu kimoja, tukitoka Vikindu kufunga hamasa, nasikiza kwa makini, sikosei, tunarudi Mbagala wakali kwanza, wa kwanza sisi kwenda kupata chakula. Bwana Mkumba ametuandalia chakula siku hiyo. Kwa hiyo watu wote wa Mbagala wanakaribishwa waje wale chakula cha bure. Ndugu zanguni, baada ya kusema hayo, zoezi la uuzaji wa tiketi rasmi limeanza hii leo na tiketi zinapatikana katika vituo mbalimbali ambavyo tutakwenda kuvitangaza muda si mrefu kuanzia sasa. Lakini kwa wale wa hapa